Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Chama cha Mapinduzi,
Natumai ujambo mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Nikukaribisha kwa siku nyingine hii leo katika kuangalia mfululizo wa vipindi vyetu vinavyokujia kila juma kupitia hapa hapa ZBC TV. Leo hii tutapata nafasi ya kuweza kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na yale ambayo serikali ya awamu ya 8 chini ya Jemadari Dr. Hussein Ali Mwinyi wamekuwa wakiendelea kuyafanya katika maeneo mbalimbali ya hapa Zanzibar. Leo tutaangazia mapokezi ya makamu mwenyekiti ambaye pia ndiye mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika miezi michache baadaye. Wiki hii alipata nafasi ya kupokelewa kule kisiwani Pemba. Tupata nafasi ya kuweza kuangazia kwa jumla namna ambavyo mambo yalivyojiri kule kisiwani Pemba. Kwanza moja kwa moja nikualike kutazama kipindi hichi mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Suleiman Mohamed, tafadhali twende wote.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo nimekujuza, leo tunaangazia mapokezi ya mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwa hapa Zanzibar, ambapo wiki hii amepokelewa hapa kisiwani Pemba. Kuna mengi ambayo yamejiri na watu wa kisiwa hiki cha Pemba wamewaambia ulimwengu ama wametuma salamu ulimwengu mzima kwamba mara hii kazi kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni nyepesi ukilinganisha na chaguzi zote zilizowahi kufanyika hapa Pemba na Zanzibar nzima kwa ujumla. Kwa kuangazia kipindi chetu, tuangazie kwanza mapokezi ya mgombea huyu urais, kipenzi cha Wazanzibari, kipenzi cha watu wa hapa Pemba, kutokana na mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya katika kisiwa hichi. Ziara hii imeanzia katika uwanja wa ndege ambapo mapokezi yalianzia hapa kama ambavyo anavyoshuhudia ndege hiyo ikiwasili hapa ikiwa imembeba mgombea. Tupate nafasi ya kuweza kuangazia zoezi hili moja kwa moja kati ya yale ambayo yamejiri katika mapokezi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Na hatua ya awali ya mapokezi ya airport tumepata nafasi ya kuona umati na namna ambavyo watu wanaoishi katika kisiwa hiki cha Pemba walivyo na bashasha. Hii ni kuonesha dhahiri shairi Kwa namna ambavyo wamevutika na uongozi wake wa miaka 4 kuelekea 5 kutokana na kazi kubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya hapa kisiwani Pemba. Hiyo ni trailer tu. Sasa tuelekee moja kwa moja katika mapokezi haya ambayo yanaendelea sasa, ambapo msafara huu ulitoka hapa airport na kuelekea moja kwa moja katika ofisi za chama mkoa wa Kusini Pemba hapa Chake Chake. Angalia nyomi la watu hilo, namna ambavyo walivyofurika, hawezi amini kama hii ndio Pemba. Kwa hakika Wapemba wameamua kumuunga mkono kwa namna moja ama nyingine Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tupate kidogo kuangazia mapokezi kwa upande wa hapa mjini na yale ambayo yamejiri hadi kufikia pale ofisi ya chama, na baadaye akapata nafasi kwenda kuzungumza na wazee katika kikao cha ndani katika ukumbi wa baraza la mji hapa Chake Chake.
Chama cha Mapinduzi,
Ukisikia lazima ukae, mara kawaida, mara abdi.
Aya mama mama, aya la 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 la, aya mama mama, aya la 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 la. Naam, kama ambavyo unashuhudia mapokezi ya aina yake, unashuhudia umati mkubwa wa watu ambao wanaendelea kuweza skafu hilo ambalo linaloendelea katika mkoa huu wa Kusini. Kwa tazama vijana namna ambavyo walivyo kakamavu na kwa ajili ya kuweza kusalimiana na wananchi wa Pemba pamoja na kujitambulisha baada ya maamuzi mazito na kipekee kabisa yaliyofanywa mapema mwezi jana na mkutano mkuu wa chama pamoja wazee wote wa hapa Pemba. Taratibu huu kama ambavyo alivyotumia kule Unguja, na ndivyo ambavyo pia anaendelea kuweza kuutumia kwa hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo nilikujuza awali, umepata nafasi ya kuona mafuriko katika mapokezi. Sasa ile yote ilikuwa ni trailer. Kazi kamili ikajiri katika uwanja huu wa Mawani, wilaya ya Mkoani, katika jimbo hili la Kiwani. Uwanja huu ndio ambao umetumika kwa ajili ya kufanyika mkutano wa hadhara wa kumlaki pamoja na kumpokea mgombea huyu wa urais. Moja ya vitu pekee ambavyo vilivyovutia watu wengi hapa, angalia idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza kwa siku hii hapa leo, ni kiashiria cha namna ambavyo Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa yale ambayo ameyafanya, alivyogonga nyoyo za watu wa kisiwa hiki cha Pemba. Kuna mengi ambayo amepata nafasi ya kuweza kujiri kwa siku hii hapa ya leo, burudani sambamba na mambo mengine. Lakini kutokana na muda wa kipindi chetu tuangazie moja kwa moja katika hotuba chache za baadhi ya viongozi ambao waliopata nafasi ya kuzungumza kwa siku hii hapa ya leo.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tukuhakikishie kwamba mikoa miwili ya Kusini na Kaskazini Pemba tayari tumeshajiandaa. Tumejiandaa na tukiwa na zana zote za kukabiliana na uchaguzi. Maana ni juzi tu tumemaliza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Kwa hivyo tunataka tukuhakikishie kama alivyosema wengine, waache waseme, sisi tunakuahidi ushindi uliotukuka. Ni mara kadhaa sisi tunasema, wenzetu wakabeza. Wanapobeza likitokezea wanasingizia mambo mengine, Mheshimiwa Rais, tunataka tuendelee kukuunga mkono kwa juhudi na yale yote mema uliotutendea, maana waumini wengi wa dini zote inasema kwamba anayekutendea vyema nawe umlipe wema. Kama huna uwema kumlipa, basi muombee dua. Sasa sisi kwanza tunaendelea kukuombea dua, Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema, akuzidishie hekima na busara, lakini akuondoshie kila balaa ambalo liko mbele yako, nyuma yako na kwa hali kwingine kokote ambako hatujui liliko. Mwenyezi Mungu akuepushe na hilo.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa, tumefarajika sana kusikia hilo, lakini nataka nikwambie kwamba kilichowafanya wakuteua rasmi kwamba mgombea pekee ni mambo kadhaa ya kimsingi na utekelezaji bora wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nikwambie kwamba umefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika suala zima la kutuunganisha sisi Wazanzibari hapa Zanzibar. Jambo linalofanyika Zanzibar, Unguja na Pemba linafanyika. Kuna miradi mingi ya maendeleo umeitekeleza Zanzibar. Niseme katika mikoa yetu ya Pemba, katika sekta ya elimu, Mheshimiwa, umetekeleza makubwa. Umejenga maghorofa yasiyopungua 13 hapa Pemba tu. Maghorofa 6 yako kaskazini Pemba na maghorofa 7 yapo kusini Pemba. Katika maghorofa hayo Mheshimiwa, hapa jimbo hili ambalo tunafanyia mkutano yapo maghorofa 3.
Mheshimiwa, mimi nichukue nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie baraka, akusimamie uweze kutimiza ndoto yako. Na maneno haya nayasema nikiwa si mkuu wa mkoa leo, nasema kama mama, nachukua nafasi ya mama kama Bisiti. Basi na mimi leo Umu Salama nakuombea Mwenyezi Mungu akujalie ufanikiwe. Mwenyezi Mungu mjalie kila laheri rais wetu, ili afanikishe yale mengine ambayo amekusudia kuyafanya kabla ya uchaguzi mkuu 2025. Na ikifika 2025, DJ.
Tena 2025 tuna na Rais Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi.
Aliyeoa na kwao nani bora? Na ulipokuja hapa mheshimiwa, hakuna hata mwana CCM mmoja aliyothubutu kurejesha kadi. Leo azungumze. Kwa hiyo hii ni message kaka yangu Bimani, sina hakika kama uko nyumbani au unaendelea kupimwa presha leo. Hii ndiyo Mauani, hii ndiyo Kiwani, huu ndio mkoa wa Kusini na hii ndio Pemba. Kama mnamshauri vibaya kiongozi wenu, tafadhalini mtayarisheni kisaikolojia, ajue mapema nini kinatokea. Tusije tukafika pahala sisi tunaenda kushangilia ushindi, tunalazimika kwenda ICU kumtizama mwenzetu. CCM oye! Mheshimiwa, mapenzi makubwa ya Wanapemba, wana Kiwani, wana Mkoani, wana Kusini, wana Kaskazini kwako ni makubwa sana, na mimi nataka nikutoe shaka, hapa hakuna mbabe wa kushinda eneo hili zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa hakuna mwamba, na kama kuna mwamba aje asimame anambie mimi ndo mwamba huku. Huku hakuna mwamba. Na hawa waliobaki, maana mheshimiwa, sasa hivi kwa mujibu wa katiba ya kanuni zao na katiba zao inabidi wakafanye uchaguzi, kwa sababu kwenye kamati zao za siasa zina watu 13, watu 9 tumeondoka nao wako hapa leo kila tawi lao. Sasa tafsiri yake kwamba hawana matawi, wakaanze kufanya uchaguzi, waunde upya, na hao tunasepa nao na kuhakikishia mheshimiwa, kazi imeanza. Ukiona vinaelea.
Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kusikiliza viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kama ilivyo kawaida, Pemba iliandaa zawadi maalum kwa ajili ya rais na mgombea pekee wa nafasi ya urais kwa hapa visiwani Zanzibar. Zawadi hii ni mapokezi ya wanachama zaidi ya 2400 ambao wametoka katika chama cha ACT Wazalendo, chama kikubwa cha upinzani hapa Zanzibar. Zaidi ya wanachama 2400 wakiongozwa na viongozi wao waandamizi, akiwemo aliyewahi kuwa mwakilishi kwa kipindi cha miaka 15 mfululizo wa jimbo hili la Kiwani, namzungumzia ndugu Hija, lakini vile vile mkurugenzi wa utafiti wa ACT Zanzibar nzima sambamba na viongozi wengine. Pata kwanza nafasi ya kuangazia namna ambavyo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi anavyotambulisha hili kwa mbwembwe kuashiria sasa ACT kazi wanayo 2025.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba leo utapata surprise. Surprise ya leo mimi sitaki kuisema hata kidogo, utaja kuiona mwenyewe hapa. Maana kuna mtu nilimsikia jana alichupia gari baada ya kuona maafa yanakuja. Sasa leo ataona kama tunaigiza ama tunafanya uhalisia. Atakuja. Mheshimiwa, kaa tuendelee kupokea kadi wakati wale viongozi waandamizi watano wapige na picha mzee. Hija, Rashidi, Saidi na Ayubu. Mtapata picha ya pamoja hapo na mzee hapo akisimama. Alafu mtakuja huku mtapata kusema kwa dakika mbili mbili. Yes. Kapu kakamata mwenyewe, makamu mwenyekiti hataki kumtuma mtoto dukani. Dr. Mwinyi kakamata mwenyewe kapu. Katieni kapu hilo. Tuwaoneshe hawa. Omari Alishe upo? Atazungumza. Alisa.
Wanalia, wanalia,
Wanalia.
wanalia, wanalia.
Oh, wanalia.
Haya, Dokta Mwinyi kaingia.
Oh, analia.
Haya, wanalia, wanalia.
Nazo imewaingia.
Haya, wanalia, wanalia.
Oh, analia.
Haya, CCM imeingia.
Oh, analia.
Haya, wanalia, wanalia.
Rozi imewaingia.
Haya, watu wamewakimbia.
Rozi imewaingia.
Twende, wanalia, wanalia. Haya, wanalia, wanalia. Haya, watu wamewakimbia.
Oh, waingia. Twende.
CCM oye!
Wanasema mengi mengi,
Wanalia, wanalia.
hakuna.
DJ tulia, DJ tulia. Haya ndugu zangu vijana, twendeni. Wanalia, wanalia.
Oh, analia.
Wanalia, wanalia.
Oh, analia.
Haya, chama kimewafifia.
Oh, analia.
Haya, wanalia, wanalia.
Rozi imewaingia.
Haya, Dokta Mwinyi ameingia.
Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kushuhudia umati mkubwa ambao Mheshimiwa Rais amepata nafasi ya kupokea kwa siku hii hapa leo, ikawadia wasaa wa baadhi ya viongozi waliotoka chama cha upinzani kuzungumza, ambapo wamemwelezea kwa namna ambavyo Maalim Seif Sharif Hamad alivyoweza kumtabiri Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kwamba ndiye rais mtetezi na rais mkweli. Kwa hiyo ni moja ya marais ambao anapaswa aunge mkono na viongozi wote ACT pamoja na wananchi kwa ujumla.
Chama cha Mapinduzi.
Wakati wote mimi nilipokuwa mpinzani napinga, sikupatapo kukichukia Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa napingana na baadhi ya mambo tu katika ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mambo yale yalivyotekelezwa tulikuwa tukizungumza pamoja na wenzangu hawa tukizungumza pamoja, skuli wanafunzi wanakaa chini, miundo wa mbinu barabara mibovu, hospitali ukaenda hakuna dawa. Tulikuwa tunasema pamoja na wenzangu hawa. Sasa leo yote haya Mheshimiwa Rais Ukiacha wanafunzi kukaa chini, wanafunzi sasa wanakaa kwenye magorofa. Wanakuwa na wamegeuza kibao, wanakwambia magorofa si maendeleo. Magorofa si maendeleo. Magorofa si tunayo hapa toka karne na karne. Beti la jaibu pale. Mheshimiwa Rais, hawa ni wanasiasa kasuku. Hawa ni makasuku Mheshimiwa Rais. Maana Mheshimiwa Rais, Kasuku anasema akikusikia unasema hujambo, naye atasema hujambo. Njoo, naye atasema njoo. Lakini Mheshimiwa Rais, kweli Kasuku anajua maana lile analolisema? Au kasikia mtu anasema naye anaiga tu? Si kweli. Kasuku hajui anachokisema, ila alikuwa kasikia mtu anasema na yeye anaiga. Sasa hawa mheshimiwa, hawa ni wanasiasa makasuku wako, na tunao na tutaendelea kuwa nao.
Chama cha Mapinduzi.
Katiba yao juzi walibadilisha, wameamua kabisa kwamba maamuzi mazito mpaka kuvunja chama yako chini ya watu 7, wanaita kamati ya uongozi. Hicho ni chama uhuni? CCM ina vikao kadhaa vya kitaifa, kamati kuu, kamati maalumu, halmashauri kuu mpaka mkutano mkuu. Kwa hiyo maamuzi mazito mpaka kuvunja chama inaamuliwa na watu 7. Ni genge la watu gani hili? Eti mamlaka kamili. Mamlaka kamili ya nchi gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilipoamua kugombania ndo dhambi yangu ya kwanza, nimemkera Bwana. Nimemkera Bwana. Sasa nilikuwa ACT, ulikuwa una uwezo wa kunifanya utakalo, sasa niguse basi.
Chama cha Mapinduzi.
Wakati wa mchakato wa kutafuta mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020, mimi na wenzangu wawili tulipeleka taarifa kwa mwenyekiti wa chama Maalim Seif kuhusu hali ya kisiasa ya Zanzibar. Ni miongoni mwa kazi zangu. Baada ya kuripotisha taarifa, Maalim akatuuliza, kwa wenzetu huko kuna sema nini, mgombea nani? Bosi wangu Master Hamadi Mmanga akamjibu Maalim Seif, wanatajwa watu watatu. Katika watu wao mmoja ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Maalim akasema, ombeni dua awe huyo. Kauli ile ya Maalim Seif mimi iliandaa kisaikolojia na nikaanza kujiuliza kwa nini Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tunaelewana? Na niliomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba amjalie hebu mgombea huyu ashinde uchaguzi huu. Kwa nini Maalim ayaseme haya?
Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kupata nafasi ya kuweza kuwasikiliza, naibu katibu mkuu akapata nafasi ya kuweza kuzungumza, ambapo pia alitumia nafasi kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwanza niwashukuru sana wananchi wa Pemba kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Hakika Pemba imeitika. Sina hofu na kukuambia kuwa Pemba ya jana sio Pemba ya leo. La pili, nimshukuru sana makamu mwenyekiti wa UWT Taifa pamoja na jeshi lake lote, kina mama jeshi kubwa. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, UWT walituunga mkono kwa kiasi kikubwa sana, au kwa kiasi kikubwa kupita kiasi. Walienda kila wilaya, walienda kila nyumba, walikwenda kila shehia na kila kituo Kuweza kuwatoa watu kujiandikisha. Na washukuru sana. Lakini zaidi ni washukuru makamisa wangu wote wa mkoa na wilaya, lakini na wananchi wote kwa jumla mliofanikisha jambo hili.
Chama cha Mapinduzi.
Natambua ya kwamba kuna watu wako hapa tokea saa 12 asubuhi, na kwa sababu hiyo basi leo nitapofupisha sana maneno yangu. Nataka niseme katika maeneo matatu tu. La kwanza ni shukrani, la pili ni pongezi, na la mwisho nitatoa wito. Kwa hivyo nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya mapokezi yangu mimi mgombea wa CCM kwa nafasi ya rais wa Zanzibar. Nasema asanteni sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii niwashukuru wananchi wote wa Pemba waliosimama barabarani kutokea uwanja wa ndege mpaka ofisi zetu pale mjini, na nyinyi nyote mloacha kazi zenu mbalimbali tokea alfajiri kuwepo hapa mpaka dakika hii. Nasema asanteni sana, mmenionyesha mapenzi makubwa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Aidha, napenda nichukue fursa hii niwashukuru kwa dhati kabisa ya moyo wangu wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, wajumbe wa kamati maalumu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa kunichagua mimi kuwa mgombea wa kiti cha urais cha Zanzibar, na vile vile wajumbe wote wa mkutano mkuu kwa kuthibitisha uteuzi huo. Wote nawashukuru kwa dhati ya moyo wangu. Ndugu zangu, tulivyokuwa Dodoma tulionyesha klipu mbili za utekelezaji wa ilani ya CCM, utekelezaji wa Zanzibar na utekelezaji wa Jamhuri ya Muungano. Wajumbe wa mkutano mkuu baada ya kuona ule utekelezaji wakasema, kwani kuna haja gani ya kusubiri mpaka Mei au Juni? Kwa nini tusimalize kazi tukawapa viongozi wetu, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri, waende wakamalizie kazi katika miaka 5 inayokuja. Kwa hivyo tukasema hilo ni jambo la msingi kabisa, kwa sababu bila shaka fitina zilikuwa zimeshaanza kuingia pale, mzizi wote wa fitina ukakatika. Sasa hivi tuko hapa, tumekuja mbele yenu kutoa shukrani kwa wajumbe wa mkutano mkuu kwa uamuzi ule ambao ulikuwa ni wa busara sana. Sasa wako wa vyama vingine ambayo kwa kweli wao hayawahusu, wanaingilia utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema haya hayawahusu. Wana CCM waliamua kwa makusudi na walikuwa na sababu za kuamua baada ya kuona utekelezaji katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili ni pongezi. Nataka nichukue fursa hii kwa dhati ya moyo wangu niwapongeze viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uandikishaji ambalo kwa huku Pemba tumelikamilisha. Na hapa kipekee niwapongeze sana UWT kwa kazi nzuri sana walioifanya. Kina mama mnatubeba Chama cha Mapinduzi, hongereni sana. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru watendaji wote wa serikali kwa kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Leo tuko hapa tunazungumza tukiwa kifua mbele kwa sababu tumetekeleza yale yote yaliyomo ndani ya ilani yetu ya CCM, na watekelezaji ni kwa ngazi zote kuanzia juu kabisa mpaka kwenye shehia kule. Na washukuru sana watendaji wa serikali. Nichukue fursa hii vile vile niwapongeze kwa Kwa dhati kabisa kamati ya maandalizi ya shughuli yetu hii ya leo. Ndugu zangu, mapokezi kama haya kwa huku Pemba hajawahi kutokea. Kwa hivyo niwashukuru sana kamati ya maandalizi kwa kazi nzuri waliofanya chini ya usimamizi wa makamu wa pili wa rais. Na kushukuru sana makamu kwa maandalizi mazuri sana. Na vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru ndugu zetu wote waliotoka ACT wakaja leo hapa mbele ya hadhara hii wakarudisha kadi zao, na mimi nilikuwa nimebeba kapu lile likaanza kunishinda kwa uzito, ikabidi niombe msaada wa kusaidiwa kwa wingi wao. Tunasema asanteni sana, karibuni katika Chama cha Mapinduzi, mmefanya uamuzi sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa taarifa nilizopewa, idadi ile ni 2439. Sasa wale waliokuwa wanapagawa wakaanza kutangaza kwa mapema kwamba CCM imepanga watu, basi leo mmewaona hapa, wameeleza wenyewe idadi yao ndio hiyo. Huwezi kuwapanga watu 2439. Wale wametaka kwa hiari yao na kwa sababu wameona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wengi katika wananchi shida yao wao ni maendeleo, na maendeleo sasa hivi yapo katika kila kijiji, kila shehia katika nchi yetu. Ndugu zangu, nimesema mambo matatu, la mwisho ni wito. Napenda nichukue fursa hii kutoa wito kwa ndugu zetu nyote mlioko hapa, wananchi wote, wana CCM, wapenzi, wanachama, wakereketwa. Kuna jambo moja bado hatujalifanya vizuri, nalo ni kujitokeza au kutoka kwenda kupiga kura siku yenyewe ya uchaguzi. Tumefanya uandikishaji, haitoshi. Sasa tuna kazi ya kuwatoa watu wakapige kura. Mara zote Tume ya Uchaguzi inatuambia kwamba walioandikishwa idadi fulani, lakini waliopiga kura 60%, 70%, 80%, haijawahi kufika 100%. Sasa kama wameandikishwa watu 600,000 kupiga kura, 20% wasipokwenda kupiga kura, hao ni watu 120,000. Safari hii ndugu zangu, wito wangu, kina mama mmetuonyesha njia, naomba tena mtuonyeshe tena wakati wa kura. Lakini na jumuiya zetu nyingine, umoja wa vijana mfanye kazi hiyo, umoja wa wazazi mfanye kazi hiyo. Safari hii tunataka hata mwanachama wetu mmoja katika watu waliojiandikisha wapenzi wa CCM, hata mmoja asibaki nyumbani wakapige kura. Ndugu zangu, tukifanya hivyo, tuna imani tutawashinda kwa kipigo ambacho hakijawahi kutokea. Ndugu zangu, wito wangu ndio huo, na nina mengi ya kusema, lakini leo sio siku yake. Leo nimekuja kutoa shukrani kwa mapokezi mazuri, nimekuja kutoa shukrani kwa kuteuliwa kuwa mgombea pekee. Wale waliokuwa wanadhani wana nafasi, basi watambue hawana, wasubiri 2030 ndo waje wao. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwa kumalizia, nimshukuru na nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendesha nchi yetu kwa mafanikio makubwa, kwa amani tuliyokuwa nayo, kwa umoja tuliokuwa nao. Tukiendeleza amani hii kidumu, umoja huu wa wananchi tuliokuwa nao, mimi nina uhakika nchi yetu itapiga hatua za maendeleo makubwa kabisa. Wale wanaosema kwamba yajayo ni maendeleo zaidi, nathibitisha tuna mipango madhubuti sana ya kuleta maendeleo makubwa sana katika nchi yetu. Kwa hivyo tunachoomba tudumishe amani, tukapige kura, tuingie madarakani kwa mara ya pili, halafu mtaona mambo yatakavyokuwa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena Nikushukuruni wananchi nyote kwa uvumilivu wenu. Mmekaa hapa muda mrefu sana, mmekaa juani, lakini haya yanaonyesha mapenzi yenu juu yetu sisi viongozi wenu, na hatuna shaka kwamba haya hamfanyi leo tu, na siku ya kura mtajitokeza kwa wingi kwenda kutupigia kura ili tuweze kuiendesha nchi kwa miaka 5 ijayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki chama chetu cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chama cha Mapinduzi,
Kwa hakika umepata nafasi ya kuweza kuyasikia yale ambayo Mheshimiwa Rais amepata nafasi ya kuyazungumza na umepata nafasi pia kujionea yale ambayo amejiri hapa kisiwani Pemba. Kwa hakika hii ndio Pemba ya Dr. Mwinyi na hii ndio Pemba ya maendeleo. Hii ndiyo Pemba ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Mwinyi alipewa kazi 2020, amefanya kazi na sasa wananchi wa Pemba wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kumuongeza kazi. Hakuna namna, hakuna mbadala kwa Dr. Mwinyi zaidi ya miaka 5. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tukutane tena juma lijalo. Asante na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa
Yeah.